Nishakusamehe na ndio maana nimekuja.
Sina kitu kingine Mako. Nimekuita hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Naomba unisamehe Mako.
Ni mara ngapi nishakwambia Miza kuhusu masuala yako ya kukurupuka?
Lakini Mako, mama yako mzazi wewe ni sawa na mamangu mimi. Mimi sijaona kama nimekosea kwenda kumwambia mama yako.
Lakini utafanyaje maamuzi wewe pasipo kunishirikisha? Unakurupuka tu, eh? Nishakuasa mara ngapi?
Sasa mwenyewe unajua mimi sina mtu yoyote wa kumlalamikia zaidi ya mamako. Mimi ningefanyaje?
Kwa hiyo mama ndio mwambie masuala kama haya.
Hapana, nimemheshimu, nimempa nafasi yake kama mama na ndio maana nimeweza kumuelezea matatizo yangu. Kwani
Unamuelezea upumbavu. Niachie. Niachie, sikiliza nikwambie kitu. Nahitaji mwanamke mwenye akili timamu, mwenye kujitambua, mwenye maamuzi ya busara. Sio wewe mjinga mjinga tu una kazi ya kukurupuka mambo mengine, sio kumwambia mama, unakuja unamwambia mama. Ujinga huo.
sasa Mako, hivi kuna sababu ni hii au kuna kitu kingine?
Habari dadangu. Mimi naitwa Gano na kusema kweli nilivyokuona tu nimejikuta nimetokea kukupenda sana. Na nimeangalia kitu ambacho amekufanyia huyu, sijui ndo mpenzi wako, sijui ndo nani yako. Kusema kweli sijafurahi. Eh? Unajua kwa msichana mzuri kama wewe, kweli. Mimi naongea hivi anatoka moyoni na nakupenda kweli. Wewe furahi hivyo dadangu.
Yule chief.
Mpenzi. Na unajua nilikuwa natafuta mke kwa muda mrefu, lakini nilivyokuona tu hapa, kusema kweli nimejikuta navutika moyoni. Kwa hiyo tafadhali naomba unielewe. Eh? Nige basi namba yako ya simu. Eh?
Cut! Tunashuti bana, wewe vipi?
Kumbe mnarekodi?
Oya! Nyanyuka bana. Vipi wewe? Wewe kila unapomwona dem tayari unataka kutongoza, unataka kutongoza. Wewe unajua tunachofanya? Unatuharibia kazi sisi. Kakae pale, vuta kiti, achana na huyu mshenzi huyu. Vuta vizuri pale kiti. Mimi nataka userious. Umeshaelewa? Onesha kabisa msisimko kwamba una hasira. Hata unapogeuka sikupenda.
Blaza, nimeoa.
Kwa hiyo kuoa kwako mimi nimeolewa.
Na mke mimi. Sasa hivi unaposema unaenda kuvirusha sijui TBC sijui.
Hata mimi mwenyewe nina mke. Naenda kuvirusha ndio TBC hata ukienda Google utavipata.
Sisi wanaume bwana, hebu tusikilizane basi.
Wanaume wenzako hatuko hivyo.
Usiongee kwa nguvu. Sasa
Kilichokuleta hapa ni nini?
blaza, sikiliza, mimi nimepitiwa. Umeona?
Umepitiwa?
Nimepitiwa bahati mbaya, sio tabia yangu bwana.
Bahati mbaya. Yaani wewe malaya wako unasema umepitiwa.
Nani malaya sasa?
Wewe ni malaya, si umekuja kutongoza? Si tumekushuti kabisa moja kwa moja unamtongoza.
Sasa mimi nilikuwa namtongoza huyu.
Ulikuwa unafanyaje mpaka unaomba namba ya simu? Wewe umempenda, si umefanyaje fanyaje tabia hizo si nini? Amemfanyia kitu kibaya, wewe ndio unaweza kumtunza.
Sikiliza, tumalizane basi hapa.
Tunamalizana kivipi?
Tufute mimi niondoke basi.
Wewe Mako, hebu nataka ukae vizuri. Kaa kama ulivyokaa mwanzo unapotaka kuamka.
Mambo ya WhatsApp,
Yaani ataenda kuonana navyo.
YouTube.
Twitter. Miza.
Sikiliza blaza. Mimi nimekusamehe.
Mnisamee nini?
Nimekusamehe, usinirekodi bila taarifa.
Bila taarifa gani?
Tusiende mbali. Mimi nimekusamehe. Naomba na unisamehe.
Na mimi nimeshakusamehe.
Sasa mimi sitakufunga, naomba nawe ufute vipande vyangu.
Nifute vipande vyako vya wapi? Nilivyokushoot.
Ufute vipande humu.
Mimi siwezi kufuta humu wewe, hii ni kazi tu.
Tumesameana tujasameana.
Tumeshasameana, ugomvi hakuna. Ila mimi sifuti.
Kwa hiyo na mimi nikufunge.
Sawa, nifunge lakini mimi sifuti. Soda yako ya jela unakuja wewe unamtongoza mdada huo.
Blaza,
Soda chupa hiyo, chupa hiyo.
hayo maisha.
Chupa hiyo.